Mchumba ninayemchagua ana sifa nzuri kiroho? Eh? Jambo la kwanza hilo, unajiuliza tu swali, ana sifa nzuri kiroho? Sasa mtu kama hana sifa yote nzuri kiroho atakufaa wapi? Sisi ni watu wa rohoni na msingi wetu ni rohoni. Sasa mtu hana sifa nzuri kiroho hawezi kukufaa. Swali la pili ujiulize, je, anajiheshimu? Anajiheshimu? Maanake kama hajiheshimu, sasa wewe atakufaa nini mtu asiyejiheshimu? Kwa hiyo la kwanza, je, ana sifa nzuri kiroho? Ni mcha Mungu kweli? Anampenda Yesu kweli? Anaabudu kweli katika roho na kweli? Ana bidii na mambo ya kiroho? Anampenda Yesu sawa sawa? Ana sifa nzuri kiroho? La pili ndio hilo, je, anajiheshimu? Swali la tatu, je, ana tabia njema? Je, ana tabia njema? Swali la nne, je, ni mtu aliyetulia? Ni mtulivu? Saa ingine sio mtulivu, hajatulia kabisa. Na hata nasema kabisa, fulani bana hajatulia kabisa. Fulani hapana, hajatulia kabisa. Yule mkaka. Sio. Alafu ndio unamparamia huyo. Potelea pote. Nimemlavu hivyo hivyo. Asiyetulia. Mabinti, Bwana asifiwe sana. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kibinti akijatulia, wewe ndio utakituliza. Yesu mwenyewe amekashindwa. Alafu wewe unasema mimi nitakaweza. Na nyie mabinti hizo hizo. Yaani ile kijana Yesu mwenyewe alishalishindwa. Halitulii, halishikiki, haliwezekaniki. Alafu wewe unajitia nguvu kwamba mimi nitamweza, atatulia, nitamtuliza tu. Nani kakwambia? Yesu mwenyewe amemshindwa. Na jamaa wale wakiwa na vurugu, wana vurugu kweli. Sasa lazima ujiulize, huyu mtu anataka kunichumbia. Hivi ni mtulivu? Ametulia? Swali la tano, je, ni mtaua? Je, ni mtaua? Yaani je, ni mcha Mungu kwa maneno mengine? Sasa kama mtu hawezi kuwa mtaua, wewe atakufaa wapi? Swali la sita, je, ni mwadilifu? Ana uadilifu? La saba, je, ni mtu mwenye msimamo au hana msimamo wote? Atakufaa nini mtu asiye na msimamo? Sifa nyingine kubwa sana, je, ni mnyenyekevu? Hey. Ni mnyenyekevu. Sasa lijitu saa ingine limejaa kiburi tu, kiburi mpaka kwa mchungaji. Sasa wewe kama mpaka hata kwa mchungaji, mpaka wazee wa kanisa kiburi, wewe si ndio kabisa hata kumalizia na kiburi. Yaani kwa kiburi chake kitakumaliza. Kiburi maana yake hawezi kumsikiliza hata mchungaji, hawezi kumsikiliza hata mzee wa kanisa. Saa ingine kwa kiburi asikilize hata wazazi wake. Alafu wewe unasema mimi nimempenda huyu, atatulia tu. Hana tone la unyenyekevu. Hawezi kukufaa. Mtu asiyeweza kunyenyekea hata watu wakubwa, wewe si ndio kabisa atakuona kama sijui kitu gani. Unyenyekevu ni sifa nzuri sana hiyo. Na kwa kweli mtu mnyenyekevu, unyenyekevu kwa ujumla ni sifa nzuri sana katika Ukristo, lakini sifa nzuri sana kwa mke au mume ambaye unataka kuwa naye. Lakini mwenye kiburi atakutesa mpaka utashangaa, na atakudharau tu, hata kusikiliza, hata kama una hoja za maana. Kwa nini? Kwa sababu ana kiburi. Kwa hiyo hata kama ni handsome kiasi gani, lakini ana kiburi, hawezi kukufaa. Swali lingine, Je, ni mcha Mungu? Alafu jambo lingine, je, ni mtu wa kung'ang'ania sana mila na desturi? Mila na desturi. Moja ya vitu vinaleta shida sana kwenye ndoa kutokana na utafiti ni mila na desturi. Kuna wengine huwa wanaokoka lakini wanashindwa kuacha mamila ya hovyo na desturi za hovyo. Utasikia, mimi bwana, unajua ni kabila fulani. Sisi. Kwani wewe kabila gani? Sisi si kabila la mbinguni bwana. Sasa mtu anajivunia kabila lake, unajua sisi kwa kabila letu. Kwanza mwanamke si mtu wa kumsikiliza kabisa. Wala si mtu wa kumshirikisha chochote. Yeye sana sana unampa oda tu. Unamwambia tu sasa hivi tunajenga, unamwambia tu hivi. Sasa hivi nataka kuanzisha biashara fulani. Unampa taarifa tu. Na hata taarifa si lazima umpe. Ndio makabila mengine yalivyo. Na mengine mbaya zaidi. Makabila mengine mbaya zaidi. Mtu akiwa na mwanamke mmoja, yani hawezi kukaa kwenye kundi la wanaume naye akaongea kitu wakamsikiliza. Maana wenzake wanao kuanzia watatu, wanne na watano na kuendelea. Yeye ana kamoja. Kwa hiyo akikaa anaweza kwani wewe mwanaume wewe utaongea nini? Mila. Kwa hiyo mila na desturi, ukiona mtu anashikilia mila na desturi, kwamba hajaacha mila na desturi za hovyo, huyo mtu maana yake kaa naye chonjo. Kwa sababu mila nyingi na desturi nyingi hasa za Kiafrika zinagandamiza wanawake kupita maelezo. Dume. Huko kwa Waafrika, wazungu sio sana. Na hasa makabila mengine mengine huko. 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 Hatari. Yaani mwanamke ni kama kijakazi tu. Kwa hiyo ukisha sense kwamba mtu huyu hajang'oa mizizi ya mila na desturi zisizofaa, angalia sana. Ukiingia kwenye ndoa wewe utakuwa kama house girl wake tu. Wala hata kusikiliza chochote. Mila. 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 Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa swali, nitapataje mchumba mzuri? Nitapataje jamani? Mimi nataka mzuri wa kunifaa. Nitampataje? Kwanza kabisa ili kumpata, kumbuka Biblia inasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ina maana kwamba ya kupaswa wewe mwenyewe kuwa mzuri, yaani uwe na kiroho safi na sifa nzuri za kiroho, mwenye bidii na juhudi kwa mambo ya Mungu. Hapo Mungu atakupa mtu wa kufanana naye. Mungu hawezi kukupa mtu mzuri wakati wewe ni mtu mbaya. Haiwezekani. Mungu hawezi kukupa mtu kiroho sana wakati wewe ni mtu wa mwilini. Alafu utashangaa sana bwana. Kuna kitu cha ajabu sana. Lijitu lingine haliko rohoni kabisa. Liko limejaa ukimwili ukimwili, lakini na lenyewe ana vipi? Unatafuta mchumba? Natafuta mchumba. Wa namna gani? Nataka kasichana ambako ni kiroho sana. Kiroho sana. Yaani na lenyewe liko mwilini. Liko mwilini. Vipi bwana? Uko kwenye mchakato wa kutafuta mtu? Bwana. Kwani hasa unataka angalau ana sifa gani? Mimi nataka kale kaombaji sana, kale kanaka umpenda Yesu sana, kale ambako kako rohoni sana. Lenyewe liko mwilini. Eti anataka, anasahau kwamba Mungu anatoa wa kufanana naye. Wewe useme tu nataka wa mwilini kama mimi, mzembe mzembe kama mimi, mlegevu mlegevu kama mimi, utampata haraka sana. Lakini unataka kumtapeli Mungu. Unataka kumtapeli Mungu na yule mtu kwamba kupewa ambaye wala Hafanani na wewe. Mungu halali usingizi kiasi hicho. Kwa hiyo ina maana gani? Mungu anaposema anatufanyia msaidizi wa kufanana naye, maana yake unapotaka mtu mzuri, unapotaka mtu mzuri kiroho, maana yake na wewe jitio ni sawa sawa. Lakini vinginevyo kila utakayemgusa atakukataa. Atakukataa tu. Hata kama miaka yake imeenda sana. Alafu ndio unaenda kumchumbia wewe wa mwilini, utashangaa anakutolea nje pamoja na miaka yake mingi. Kwa nini? Kwa sababu sio saizi yako kiroho, tofauti kabisa. Adamu alipopewa, alipewa mtu wa kufanana naye, wa viwango vyake kama alivyo yeye. Sasa wewe unataka kijana mwombaji sana, kiroho sana, mtoaji sana, wakati wewe mwenyewe bahili hata mafungu ya 10 utoi na michango kanisani. Utampata yule yule mwizi pamoja na wewe kama wewe ulivyo. Kwa ili kupata mchumba mzuri, cha kwanza lazima uwe mzuri. Kupata mchumba mzuri lazima uwe mzuri. Vijana, Bwana asifiwe sana. Lazima wewe mwenyewe uwe namna gani? Kwa hiyo kama na hasa umefikia wakati unataka wewe kupata mtu mzuri, anza kujichochea kiroho. Uwe na kiroho bora, uwe na kiroho kizuri, uwe na maisha safi ya kiroho, ili Mungu aweze kukupa kufanana na wewe. La pili, kwa maombi. Utapataje mchumba mzuri kwa maombi? Kwa namna gani jamani? Makanisani mwenu nyewe wengine na wengine mko hapa. Mnachangamkiaga maombi ya kufunga na kuomba. Mnachangamkiaga maombi ya kufunga na kuomba. Sisi leo hapa tunamaliza maombi ya siku 7. Tulikuwa kwenye maombi ya siku 7. Na wengine mko hapa, na wengine mko hapa, mpo. He? Kuna watu wengine wanakwepaga maombi. Mnakwepaga maombi. Ndio, ndio, ndio. Inawezekana mwingine hajahudhuria hata siku hii. Alafu na yeye eti ana ndoto. Eti naye ana ndoto kwamba mtu Mungu ampe the proper, mtu proper, sema proper. Kwani gumu hilo? Proper, sema tena proper. Yaani sahihi. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, maombi ni gharama ya lazima kuilipa unapotaka chochote kilicho kizuri. Maombi ni gharama ya lazima kuilipa. Maana yake mtu anayeogopa kuilipa gharama ya maombi anashindwa katika maeneo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kupata mwenzi sahihi, kwa sababu mwenzi sahihi lazima apatikane kwenye magoti. Maana kwenye magoti ndipo unapoweza kujua mpango na makusudi ya Mungu ni yupi kwako. Sasa vijana wengine wanakwepa maombi, yani kwao maombi. Waambie kitu kingine. Waambie kuruka na sarakasi kwenye kwaya, kwenye kusifu. Hapo umewapata sarakasi. Hapo wanaweza. Siku hizi mpaka watu wanabinyuka hivi kwenye kuimba huko. Wako na ukiwatafuta huko utawapata. Lakini kwenye maombi vijana wengine wanakwepa, wanategea maombi. Hawa nao eti wana ndoto Mungu awaonyeshe wakipate kilicho chema bila maombi, bila kulipa gharama ya maombi. Unajidanganya bure. Ndio maana unapotaka mtu sahihi, pamoja na kuwa mtu mzuri mwenyewe, lakini gharama ya pili ni maombi. Usiende kutafuta mchumba kwa macho macho haya, nenda kwenye magoti, sema amen. Sasa mwingine wanakurupuka tu. Alafu saa nyingine mnatudanganyaga kweli. Nafika mchungaji anamuuliza, wewe kwa hiyo mmekubaliana kabisa? Kweli. Kwa hiyo wewe kijana uliomba muda gani? Mchungaji, nilifunga kavu siku 14. Kumbe uongo. Kumbe uongo. Na wewe binti, kwa kweli Najua, nilijua. Kwa hiyo kwa kweli nilifunga sana mchungaji. Tena kipindi hicho nilikonda kama sindano. Kumbe halijawahi kukonda hata siku moja, linakula tu. Mnatudanganya danganya. Lakini haisaidii. Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni gharama ya lazima kulipa unapotaka chochote kilicho kizuri, utumishi mzuri, huduma nzuri, kiroho kizuri, chochote kizuri. Maombi ni gharama ya lazima kuilipa. Kwa hiyo kama unataka mchumba mzuri, moja ya vitu vya kufanya ni kuwa mwombaji. Mnamtafuta Mungu, Mungu mwenyewe afanye. Lingine ni kuzingatia mafundisho kama haya. Sasa kuna watu wengine wanadharau sana wachungaji wao wanapowafundisha, wanawaelekeza. Na siku hizi kuna maneno mengi sana utasikia, wakoloni hawa wakoloni wanatuletea mambo ya kizamani, mambo ya kikoloni. Jamani, wenzenu mnatuita wakoloni kweli jamani? Sio sawa jamani. Yaani wakoloni sisi, kwani sisi tumekuwa Waingereza waliokuwa wakoloni wa nchi hii au Wajerumani? Utasikia wakoloni. Wakoloni hawa wamepitwa na wakati. Wanaendesha mambo kwa analog, sisi tuko kidigitali zaidi. Kidigitali zaidi. Unakwenda ndio maana kuna watu wanatafuta wachumba kwenye mitandao. Wengine wanaonania eti kwenye Facebook. Yaani kile kitabu cha uso. Facebook maana yake nini? Si ni kitabu cha uso au nakosea? Baraka mwa. Facebook. Facebook ni nini Kiswahili? Eh? Sasa wengine wanapatia wachumba kwenye kitabu cha uso. Kwenye kitabu cha uso. Wengine kwenye Twitter. Twitter sijui nini? Twitter eh? Anasema kaanza kusema huyo mchungaji mshamba. Twitter. Twitter. Wengine Twitter. Eh? Wengine kwenye internet huko. Lijitu limejitengeneza vizuri, limeonyesha uso tu. Uso mzuri. Kumbe kwingine huko hana miguu. Watu wanajiuza huko bwana. Kumbe hana miguu. Alafu mtu ana fall in love. Kidigitali. Bora hata sisi wa kizamani. Tulikuwa tunawaangalia kabisa, tunaona na nao, tunaongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zingatia mafundisho ya viongozi wa kiroho, wazazi wako. Zingatia. Unajua wanasemaje? Asiyesikia la mkuu hufanya nini? Sasa usubiri mpaka uvunjike guu, alafu unaona uchungu wake. Ndio wanaanza kusema, kumbe walikuwa wananionya, walikuwa wananipa mielekezo mizuri. Na wengi wanavunjika guu. Tatizo kubwa hapa ni kukosa kuzingatia mafundisho. Wengine hupuuza kabisa mafundisho. Jambo ambalo linawaletea hasara sana kwenye safari yao ya kuchumbia na baadaye kuoa. Lakini lingine ni kumsikiliza Roho. Sasa hapo ndio shida kabisa. Kumsikiliza nani? Wangapi hapo wanajua kumsikiliza Roho? Usinyoshe, usinyoshe. Sitaki uumbuke hapo. Sitaki mtu aumbuke hapo. Lakini ningesema watu wanaojiamini na kujihakikisha kwamba wanajua kumsikiliza Roho, ningesema wanyoshe mikono. Sitaki kufanya hivyo. Kwa sababu mwingine utaongezea dhambi ya kusema uongo. Huwezi kabisa, hujui kabisa kumsikiliza Roho, lakini kwa kuona aibu na mchungaji yuko hapa mbele, utasema na mimi najua kumsikiliza Roho. Kumbe wala unasikiliza akili zako tu. Sasa wengi ambao huwa wanaharibu mambo na kukosea sana. Najua mabinti wengi na vijana wengi hawamsikilizi Roho, ila wanafuata akili zao. Wakati Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa wengine hawamsikilizi Roho. Ndio maana kuna watu wengine hata kama huku moyoni kumekataa, kumekataa kabisa. Yaani maana yake Roho Mtakatifu amekataa. Yaani huku kunapokataa, Mtu yule kuwa mume wako au mke wako, kunapokataa huku, kwa tafsiri nyingine, maana yake Roho Mtakatifu anakuwa amemkataa yule mtu. Hasa mwingine maadamu alishampenda na akaona vigezo vyake ni kama vimetiki, hata kama huku kumegoma, wanafanyaga kulazimisha, na matokeo yake hayawezi kuwa mazuri. Roho Mtakatifu anamjua kila mtu, na kama Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, ni nafsi ya tatu katika uungu, Roho Mtakatifu kama anajua yule mtu hakufai, hawezi kukuacha ukawa na amani huku, wakati ambapo anajua kwamba ukienda kwake yule mtu atakuangamiza. Na namna bora sana ya kujua huyu anatoka kwa Bwana au hatoki kwa Bwana ni amani ya Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa kuna watu wengine wanapuuza ile amani ya Roho Mtakatifu, lakini wanang'ang'ania hata kama huko pamegoma. Yaani Roho Mtakatifu amemwambia no, na kama ishara ya kuambiwa no, kunakuwa kumekataa huku ndani. Lakini mtu kwa sababu alishampenda kwa akili zake anang'ang'ania. Sasa huwezi kupata mchumba mzuri pasipo kumsikiliza na kumtii Roho Mtakatifu na uongozi wake. Amani ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana. Jiulize, je, Roho Mtakatifu ana amani naye? Kumbuka, Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kuolewa na mtu ambaye hata kufaa. Yaani kuna dada moja alikuwa wa ajabu. Yaani kulikuwa na jamaa moja lilevi tu. Lilevi kabisa. Bwana vipi? Mchungaji, na amani naye kabisa. Lilevi. Vipi? Ah, mchungaji, yani kabisa. Najua tu Mungu anakusudi. Najua tu Mungu anakusudi. Atambadilisha tu muda si mrefu. Lilevi. Lilevi. Mwingine pamoja na kwamba ana mke, lakini najua tu Mungu labda atamua yule mke wake au vyovyote itakavyokuwa, lakini mwisho yote atakuwa mume wangu, mume wangu mzuri. Ana mke, unakuwa muuaji, unaua wake za watu. Sasa kuna watu ambao automatically hawezi kukufaa. Mlevi hawezi kukufaa, mzinzi, mshirikina. Unaolewa na mganga wa kienyeji, utamsaidia kupiga bao chakasha chan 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 chan. Na Roho Mtakatifu hawezi kukuruhusu. Hilo jambo la nne. Lakini lingine, kusikiliza ushauri mzuri wa watu wazuri, watu wa rohoni. Tatizo ninyi mkifika wakati huo huwa mnaziba nta. Yaani kama ni pamba mnaziba, husikilizi cha baba mzazi, mama mzazi, mchungaji, si rafiki yako. Yaani unaziba yale unayoyataka wewe ndio hayo hayo. Unakosea sana. Yaani kuna mtu, ndio maana kuna mtu mwingine hata ukimshauri wewe unahangaika tu. Bora umwambie tu Mungu akubariki bwana, nenda na amani. Lakini eti unashauri wewe saa la kwanza, la pili, la tatu, mwenzako hakusikilizi. Hakusikilizi. Uchumba mzuri unatokana pia na kusikiliza ushauri mzuri wa watu wa rohoni, wazazi wa kimwili pia na wa kiroho pia, wote hao wanahusika. Alafu mnyie mjui tu, Mungu ameweka siri kubwa sana kwa wazazi. Lizazi linaweza kuwa lilevi tu, lakini linaweza kukwambia kabisa, mwanangu, hapo umebugi, hapo sio sawa. Sasa wewe rahisi unasema, lilevi tu hili. Ili lilevi tu, baba unajua lilevi sana, limelewa. I say wakati mwingine Mungu anawapa siri fulani ambazo kwa kweli huwezi kuzijua. Ndio maana neno la mzazi usilizarau kirahisi rahisi. Wakati mwingine unajua mzazi ni Mungu wa pili, si ndio?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mzazi na hasa mwingine una mzazi ameokoka kabisa, Mungu akupe nini? Unapaswa kumsikiliza yule sana, hata saa ingine alijaokoka. Usipuuze kila jambo linapokuambia. Wakati mwingine anatumiwaga na Mungu kabisa. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli kabisa. Kuna jamaa mmoja kakapenda kasichana fulani sana. Kakapenda. Hasa li baba lake lilevi tu kama ninavyosema. Lipofika tu likamtazama hivi, ah, mwanangu hapa umepotea maboya hapa. Hapa hamna mke. Sasa lilevi, mtu atalisikiliza lilevi? Sasa baba wewe toa ulevi wako hapa. Hata kama umwambii moja kwa moja, moyoni. Moyoni mzee wewe na wewe toa ulevi wako hapa. Lakini tafakari tu, hata kama ni mlevi. Mzazi wa kimwili na hasa mzazi wa kiroho. Sasa wengine wanaenda mbali zaidi sana. Yaani hawasikilizi mpaka wazazi wa kiroho. Na ndio maana wakati mwingine tulishaacha kushauri shauri sana. Kwa sababu hakuna anayekusikiliza. Huwezi kumwambia wewe unataka kuoa yule au unataka kuolewa na yule. Yule hajaokoka. Yule hajaokoka kabisa, yule hata kufaa. Akitoka hapo anaenda kwa mchumba wake. Unasikia? Yaani wachungaji wa siku hizi bwana. Yaani mimi tumependana kabisa namna hii. Lakini eti mchungaji bwana, yaani kabisa mchana kwepe pe na jua linawaka. Anasema eti wewe hujaokoka bwana. Ndio maana tushaacha kushauri. Sana sana tunamwambia mtu omba sana. Ndio tumeishiaga huko. Kwa sababu ukijitia kushauri shauri sana, we yule mtu yule, ah we juzi alifanya hivi na juzi, afu yule ana tabia zake yule, ah hapana bwana, yule hakufai. Anatoka hapo kaka fulani, yani mchungaji kabisa, mchungaji ameniambia eti wewe hujaokoka, humupendi Yesu. Jamani, wachungaji hawa, husi wivu tu, husi wivu. Inaonekana mchungaji anakuonea wivu. Jamani, unataka kwani mchungaji ana mpango kwa wanawake wangapi jamani? Yaani vijana saa ingine hasa mchungaji akuonea wivu ili ni kwani ana mpango wa kukaona hako kasichana hako? Sasa tulishaacha hizo kwa sababu tulishawasoma nyie. Yaani wewe jitie tu kumsaidia. We yule hakufai. We yule, we pale moto pale. Yule jamaa mila na desturi zimekaa pale. Akitoka tu hapo. Alafu nakutana na kama ni kabini la kijana amefura hivi. Vipi? Kumbe bwana kasikia maneno, wewe ulikuwa unafikiri unamsaidia, alafu katika kumsaidia huko wewe si unasema ni huyo eh? Ah, okay. Omba sana bwana, omba sana. Sana sana utaishi omba sana bwana. Wewe omba tu sana. Omba sana. Lakini omba bwana, omba bwana. Naona? Omba bwana, omba sana bwana. Lakini huwezi kusema moja kwa moja. Kwa sababu mnatusaliti sana nyie. Tunashindwa kuwasaidia kwa sababu mnatusaliti.